Vile vile nataka niwashukuru viongozi wetu waliochaguliwa kwa juhudi zao ambazo wamezielezea katika kukabiliana na swala hili. Ndugu zangu, kiukweli nataka tufahamu pakubwa. Kwanza, sisi sote tulioko hapa, waliopanga kutuleta hapa ni kutufahamisha ya kwamba kuna jambo limetokea katika ardhi zetu, na kila mmoja katika ufahamu wake, hakuna katika sisi asiyekajua, hata kabla hatujaingia kutafuta ushahidi ni vipi wala ni vile, kila mmoja ajua hili linalozungumzwa lazungumzwa ni ardhi zetu ambazo kila mmoja azijua na kila mmoja ajua ni hivi. Lakini ndugu zangu, kiukweli kwamba kila jambo lina utaratibu wake na kila jambo lina sheria zake. Ndugu zetu hawa majirani ambao wamekuja na uchokozi huu, wao wanajua wanalolifanya ni nini kuhusu sisi. Na kwa kuwa nchi yetu yaongozwa na utaratibu na sheria kama alivyoelezea Mheshimiwa Shakila, nafikiri ni furaha kubwa kwetu sisi kuona viongozi wetu tuliowachagua wako mstari wa mbele kulifuata hili kisheria na utaratibu wake. Kiukweli, kwa mtazamo wa moja kwa moja bila kuingia katika udadisi wa aina yoyote, ni kwamba hizi ardhi ni zetu na ndugu zetu wataka kutupokonya ambao ni majirani zetu. Na mimi nina imani pakubwa kama ilivyozungumzwa, na mimi narudia kusema kwamba kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, hakuna sababu yoyote ya hii ardhi yetu kuingia ijara kulingana na ushahidi ulioko na hali zilivyo. Lakini ni masikitiko yangu makubwa sana kuona kwamba serikali yetu imeweza kukubali mambo fulani kufanyika na majirani zetu bila utaratibu wa kisheria na usawa wa mambo vile unavyotakikana kufanyika kama ilivyoelezewa. Ina maana kwa hili lililofanyika kwamba kuletwa machifu katika sehemu ambayo ni yetu, ndugu zetu kuingia na kujidai kwamba ni kwao, kwanza ni uchokozi, la pili ni ushirikiano wa kidhulma kwa ndugu zetu pamoja na serikali tulionayo. Lazima tuzungumze ukweli. Na haya ndiyo mambo sisi kama jamii na kama viongozi, kitu cha kwanza ningependa kuwaomba nyote jamii ya Kibajuni, kwanza kuitambua sisi ni kina nani. Hilo ni jambo muhimu, sisi ni kina nani kwanza. Tutakapojitambua sisi ni kina nani, turudi tuwatambue viongozi wetu hapa na kuwapa nguvu na power kuweza kusimama mbele kwa niaba yetu kwa sababu ya hili kwanza. Na mimi katika hili mwongozo wangu ni very simple kwa viongozi wetu waliochaguliwa, pamoja wakiongozwa na sultani wetu ambaye ndiye mzee wetu wa Kibajuni tunayemtambua katika hili. Na siku zote mtu anapokuja kukuchokoza, ikiwa atakuona kwamba unaye mwenye kukutetea, basi na yeye pia ataogopa. Lakini ikiwa tutaonekana kwamba tumechokozwa na hatuna wenye kututetea, ndugu zangu, tuko kwenye hatari. Mwongozo wangu wa kwanza kama alivyozungumza Mheshimiwa Shakila, twendeni na utaratibu wa kufanya research katika masala haya kisheria kupitia na mawakili zetu, kupitia kwa county government ya Lamu ambao tayari iko na map ya boundary kwamba hii ndiyo Lamu County imeanza wapi na imemalizikia wapi kupitia kwa gavana wetu. Viongozi wa Lamu County wakae pamoja na governor pamoja na serikali kwanza kulijadili swala hili, ni kwa sababu gani ndugu zetu wamechukua hatua mikononi mwao kufanya hili hata kabla ya mazungumzo yote, hata kabla ya utaratibu wote. Kama nilivyosema ndugu zangu, ni dhahiri shahiri kwamba kuna watu hapa wanataka kutujaribu. Tutoeni akilini kwamba haya yanayofanywa na ndugu zetu yanafanywa kwa bahati mbaya. Haya yafanywa kwa sababu wamekaa Wameyapanga na wameshirikiana na wenye kuwasaidia, ambao hakuna wengine ambaye wameshirikiana na wenye kuwasaidia pakubwa isipokuwa ni serikali yetu ya Kenya. Haiwezekani kamwe kwa mwenye akili yake aone ya kwamba atoke chifu katika eneo, katika kaunti nyingine, aletwe katika kaunti nyingine akiwa amevaa uniform, alafu wizara ya Minister of Interior iwe haijui. Haiwezekani. Ushanifahamu? Lazima wizara inajua. Kwa hivyo sisi, jambo la kwanza, Bwana Sultani pamoja na viongozi wetu, ni suala letu lenda kwa wizara kupitia na viongozi wetu wa kaunti. Bana, huyu aliletwa hapa, twataka kwa ushahidi kamili, nyinyi mwalijua hili jambo, hamulijui? Kwa ushahidi wa mkutano wa viongozi wetu wote wahusika. Zaidi nataka kuhimiza elected leaders kwamba hili jambo la kwamba hatua ya kuleta chifu katika hizi sehemu, nyinyi kama wizara mwalijua ama hamulijui? Na ikiwa mwalijua, hili limefanyika kwa sababu gani? Na kuna hoja gani ambazo za kutupa sisi kama viongozi wa Lamu County kwamba mulilifanya hili kwa sababu hii na hii na hii? Kwa sababu iko wazi ndugu zangu hapa, tukirudi kisheria, mawakili wako hapa kina Yusuf Abubakar, kwamba tume pekee inaoangalia masala ya boundary ni IEBC. Na huwaje kwamba IEBC hii miaka ngia miaka toka wapeleka madebe Ishakani kwamba Ishakani ni wapiga kura wa Lamu County na Lamu East. Leo Ishakani hiyo hiyo aletwa chifu kutoka Ijara kwamba wewe sasa ndio chifu wa hapa. Kwa hivyo haya mazungumzo ndugu zangu yako wazi, lakini kikao kama hiki ambacho kimeongozwa na mzee wetu Sultan ni kikao muhimu ndugu zangu wa Bajuni, kwa sababu yote haya na mengineo yanatukabili, yote haya na mengineo yanatuaffect, ni kwa sababu ya udhaifu wetu na kwa sababu ya kutokuwa na umoja katika jamii yetu. Kwa hivyo kadri tutakavyoondoka hapa na mazungumzo haya na mwito huu tulioitiwa, kila mmoja atie akilini kwake kwamba sisi tuko sehemu tofauti tofauti katika nchi hii ya Kenya, lakini kwetu ni kule, na ni lazima tutetee ardhi zetu kwa sababu ni kwetu, kwa sababu ya vizazi vijavyo, hata kama si kwa sababu yako. Itakuwa ni dhulma kubwa na itakuwa ni hasara kubwa na itakuwa ni makosa makubwa kwa yeyote yule alipo leo aache dhulma zifanyike katika sehemu zetu, aseme kwamba madamu mimi siko kule, basi shauri zao ama liwalo na liwe. Na ndugu zangu, udhaifu mkubwa ambao ulioko katika ulimwengu wa leo ni udhaifu wa kimaskini na njaa. Na mwanadamu katika kujaribiwa mtihani na Mwenyezi Mungu, lililomshinda peke yake, mitihani yote alipasi isipokuwa mtihani wa njaa na shida. Kwa sababu alipowekwa mwanadamu kwa siku za kuwekwa ndani na Mungu, kwa mateso yote hakuona kwamba ni mateso, lakini isipokuwa alipowekwa na njaa ndio alimwambia Mungu kwamba wewe ni Mungu na mimi ni binadamu. Na ndiyo maana ndugu zetu kama ilivyoelezewa watumia udhaifu huu kwa eneo lile ambalo tunalolizungumza, kutaka kwenda kusaidia watu misaada, kutaka kwenda kufanya hivi, kutaka kwenda kufanya. Ndio leo watu wanaoishi huko wako tayari wao wawasikize wale walioko kule kuliko kuwasikiza sisi kama viongozi wao. Lakini hiyo isiwe ni sababu kwetu sisi kama viongozi, kwa udhaifu wa mwingine yoyote ikawa ndiyo hasara kwa jamii yetu ya Kibajuni kwa ujumla. Kwa hivyo ndugu zangu, nasaha zangu kubwa sana katika kulitembea na jambo hili, kitu cha kwanza ni Mbajuni popote alipo ajue kwamba ndugu zetu wa Ijara wametuchokoza. Hilo ndilo muhimu sana. Uwe wajua historia, uwe hujui historia, lakini hili liko wazi la uchokozi. Lakini kama nilivyosema, madamu wametuchokoza, sisi hatuna budi ya kuhakikisha tumekabiliana na wao kama ilivyozungumzwa kwa njia zake na kwa namna zake. Kwa hivyo Bwana Sultan pamoja na viongozi wetu, ningekuomba kitu cha kwanza baada ya mkutano huu ni uhakikishe kuna mkutano utafanyika baina wewe Sultani na viongozi wetu hususan waliochaguliwa pamoja na governor pamoja na county commissioner wetu wa Lamu, ambaye mtajadili swala hili, kwa nini limefanyika hivi lilivyofanyika, kabla hamujafika huko mtakapofika huko juu. Viongozi wetu nafikiri kama walivyoelezea wana yao ambao wanayafanya huko juu, lakini jambo lolote lina utaratibu wake na kisheria zake, huwezi kuruka mipaka. Kwa hivyo lazima baada mkutano huu wa Wabajuni kufahamishwa lililopo, mkutano mwingine ni kukaa baina ya county government ya Lamu na serikali ya national government na viongozi kwa haya ambayo yameonekana yakifanyika Lamu, ambao pakubwa kwa ushahidi yanaonekana kwamba yamefanyika kwa usaidizi wa wizara ya Ministry of Interior, ambao county commissioner ni mmojawapo, Bwana Sultani. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimefurahishwa sana na kikao hiki. Narudi tena kuambia ndugu zangu wa Bajuni, umoja wetu ni nguvu zetu, umoja wetu ndio utalikomboa lingine lolote lililoko mbele yetu katika masala ya kilimwengu. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.